Maswali haya mawili. Sasa kitu ambacho watu wengi bado hawajakivumbua ni kwamba hapa katikati kuna imani za kishirikina. Ndiyo, nisikilize vizuri utanielewa. Mtu anapoingia mikataba ya kishirikina na waganga wa kishirikina, mtu anapoingia makubaliano, kuna vitu anaahidiwa na kuna masharti na vigezo anapewa mtu huyu ambavyo lazima avitimize. Na ndiyo maana hata hapa nchini kwetu kuna baadhi ya matukio tumekuwa tukiyashuhudia, vyombo vya habari vimekuwa vikitangaza. Unasikia baba mzazi amuingilia binti yake mtoto wa umri mdogo. Akili ya kawaida inakataa kwamba inakuwaje baba mzazi mwenye uchungu na mwanaye akalifanya hili tena kwa binti mdogo kabisa, binti mdogo ambaye hata kuvunja ungo bado. Anafanyaje fanyaje? Anapata wapi ujasiri wa kufanya kitendo cha namna hiyo? Vyombo vya habari vinatangaza, unasikia mtoto amuua mama yake mzazi, mtoto amuingilia mama yake mzazi, tena kikongwe. Unasikia baba amlawiti mtoto wake wa kiume tena mdogo. Akili ya kawaida inakataa kwamba hapana, huyu ni mzazi na uchungu wa mwana ujuaye ni mzazi. Inakuwaje mzazi huyu anadiriki na anathubutu? Ujasiri huu anaupata wapi? Nguvu hizi anazitoa wapi? Wakati anatenda kile kitendo, hamuonei huruma kwamba huyu mimi ni binti yangu? Hamuonei huruma kwamba huyu mimi ni mama yangu? Hamuonei huruma kwamba huyu mimi ni mtoto wangu wa kiume? Kulikuwa na matukio ya viungo vya ndugu zetu albino. Mtu anadiriki kuchukua uhai wa mtu. Kama kuna tukio moja niliona la binti mdogo, jina lake kidogo limenitoka, aliuawa, na katika watu waliohusika kumuua binti huyo kwa sababu ya ualbino wake waliagizwa na huyo mganga, baba yake mzazi alikuwepo na alihusika, ukifuatilia vyombo vya habari. Wakati baba huyu anatekeleza huu unyama, ina maana yeye alikuwa haoni kwamba huyu mimi ni mwanangu na natoa uhai wake, nachukua viungo vyake hivi ili nivipeleke tu kwa mganga. Alikuwa na roho ya kiasi gani mpaka akathubutu kuweza kufanya ule unyama? Ukishanielewa hapo, utakuwa umeshanielewa kwa nini yule bwana alithubutu kuyafanya yale aliyoyafanya. Ndugu zangu, imani